Live.
WanawakeLive tuko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo maandalizi ya maadhimisho ya siku ya wajane duniani yanaendelea ambayo yatafanyika tarehe 23 mwezi wa 6. Na hapa tunazungumza na mmoja kati ya wajane ambaye anaelezea baada ya mume wake kutangulia mbele za haki alikumbana na changamoto gani na ana ujumbe gani kwa wajane wenzake.
Kwa majina ninaitwa Luciana Pius Kimario. Mimi ni mjane kwa miaka 8. Baada ya mume wangu kufariki, kuna changamoto nilizozipitia baada ya mume wangu kutangulia. Lakini hizo changamoto nilizozipitia hazikunifanya mimi nikabweteka. Bado niliendelea kupambana na maisha yangu na watoto wangu. Aliniachia watoto 4 na leo hii ni mabinti wakubwa ambao mwingine yupo chuo, wengine wako sekondari. Mdogo aliyoniachia mimba sasa hivi yuko darasa la pili. Kama mwanamke akiwa mjane baada ya kufiwa asiwaze kulia. Cha msingi atazame mbele, akumbuke kwamba yeye ameachwa kama nguzo mbili, yani baba na mama. Atoke pale alipo, anyanyuke, aende akapambane ili kwamba aweze kulea familia. Kwa sababu familia inatutegemea na sisi ndio baba ndio mama. Kwa hiyo kwamba mjane popote alipo ni Tanzania nzima, dunia nzima. Tunaomba mjane asikae wakati wa kuwaza au analia. Atoke apambane, afight ili aweze kulea watoto wake, aweze kuwasomesha ili waweze kupata elimu bora. Mjane kwanza anakuwa anapofiwa hajitambui. Na pale kwamba hajitambui unamkuta mjane analia wakati wote. Kwa sababu kwamba alikuwa ni tegemezi. Na kama alikuwa ni tegemezi inakuwa ni ngumu kunyanyuka na kujishughulisha. Lakini kwamba tunasema wanawake wote, mwanamke ambaye hata kama yuko kwa mume ajishughulishe, kwa sababu kwamba sisi tunaitwa ni watarajiwa. Yamkini leo upo, kesho haupo. Lakini kwa ni mpambanaji, maisha unaona tu ni ya kawaida. Pale walipo kwenye ndoa wajue kwamba safari ni ya kila mmoja. Kwa hiyo asiwe amekaa kama tegemezi. Ajishughulishe na mambo madogo madogo, kwa sababu kuna ujasiriamali ambao wanawake wanaweza wakafanya. Pika mandazi, pika vitumbua, uza mboga mboga, kwa sababu haya maisha hatujui atakayetangulia ni nani. Endapo mwenzako atatangulia, utaweza kukabiliana na yale maisha na utalea watoto wako na watasoma na watafanikiwa. Alafu na pointi nyingine kwa wanandoa, nachoomba mwanandoa, kumbuke safari kila mtu ataenda na kila mtu atatwaliwa. Tunaomba waandike usia. Wanapoandika usia, wapokuwa kuna mgogoro ambao unatokea ndugu au familia, tunaomba kwamba mume na mke wakae chini waandike usia wao mapema ili kuepukana na mgogoro unaotokea kwenye familia. Na swala lingine, kuna mambo ya ukatili unaofanyika kwa watu waliofiwa na waume zao, ukatili wa kijinsia, lakini unaonekana sana mambo ya vijijini. Tunachoomba jamii inayowazunguka waone kama wale walioachwa ni kama wanawake wenzio, sio wafanyie ukatili ambao sio, na wengine wanarithishwa. Kule kurithishwa, tunaomba kwamba hiyo iachwe, kwa sababu kila mwanamke mjane ana uhuru wa kwake wa kufanya, aolewe au asiolewe.
WanawakeLive.